Tunazungumza michezo, tupo na Al Habibi King, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Kwema kwanza.
Bora fresh, mambo vipi? Wewe inakuwaje?
Salama, sauti kidogo.
Ah, sauti ndo yenyewe inafika. Sauti iko vizuri she. Sauti kubwa tu.
Inapanda kwanza. Malezi na
Ramadhani imeisha. Na sita sijafunga mimi. Ni maana siwezi mpangalia maisha mengine. Mtende kweli.
mmepoteza katika mchezo wenu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry mabao 2-0. Mchezo ulikuwa namna gani? Dakika 90 zilikuwa za namna gani?
Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo vizuri, tumepoteza kwa goli 2. Tunachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatujapata injury yoyote. Kama tulivyoenda Misri na ndivyo tumemaliza mchezo tukarudi. Kikubwa tunarudi Benjamin Mkapa ama turudi Dar es Salaam tujipange. Tufanyie makosa yale ambayo tumeona kwenye mchezo wa jana ulivyochezwa. Ni mchezo ambao tunatumainia Simba tunavuka. Tunavuka na tunavuka zaidi ya kuvuka. Mashabiki wa Simba ambacho inabidi kwanza wakifanye, wajue kwamba hii mechi inawahitaji mashabiki wa Simba. Na wachezaji wa Simba wanategemea nguvu kubwa kutoka kwenye mashabiki wa Simba. Lakini wajue mashabiki wa Simba, hii ndio mechi ya kwetu sasa kwenda kuonyesha ukubwa wetu wa Simba Sport Club. Kila shabiki wa Simba alikuwepo Dar es Salaam akate tiketi yake mapema. Kwenda kufika tarehe 9 sisi tiketi tuwe tushazimaliza. Hii Benjamin William Mkapa iwe full house. Hiyo ndio nguvu ya Simba Sport Club. Nina imani Al Masry ametufunga goli 2 nyumbani kwake, Al Masry anakwenda kufungwa zaidi ya goli 4. Sisi tunavuka.
Hapa kumkosa Che Malone Fondoh katika eneo la ulinzi ndio sababu ya Simba Sports Club kupoteza mchezo.
Hapana, sio tatizo. Simba haikuwa kwetu kwa sababu ukienda kwenye takwimu za mpira Simba amepiga on target 7. Ila finishing ndio imekuwa shida. Lakini ni walaumu wachezaji wa Simba. Hii ni knockout.
Tena
Na walaumu wachezaji wa Simba wamekuwa na uchoyo. Wasiwe na uchoyo. Mashindano haya kwenye hii grupu ya knockout hahitaji uchoyo. Yoyote anapokuwa kwenye nafasi ya kufunga afunge. Ukiangalia mchezo wa jana, wachezaji wa Simba kila mmoja alikuwa anataka afunge yeye. Wakati ulikuwa ni kitendo cha kumwekea mwenzako akafunga. Ndivyo mashindano haya yalivyo. Hahitaji uandike rekodi wewe. Yale ni mashindano ambayo yanakutengenezea maisha yako ya kesho kama mchezaji wa timu. Lakini unaandika stori yako ya mpira kwamba nilicheza robo finali naenda kucheza nusu finali. Kwa hiyo kwenye mchezo unaofuata wachezaji wa Simba wapewe haya maneno, wasiwe na uchoyo, watoe pasi kwa mwenzake ambaye atakuwa kwenye nafasi ya kufunga afunge. Kilichotokea jana, nafasi zimetengenezwa lakini finishing imekuwa sio nzuri ya kumalizia, bahati haikuwa kwetu. Lakini Simba amecheza mchezo mmoja mzuri sana, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wenye ushindani. Unapokuwa unacheza Waarabuni ukaona lile jukwaa la ushangiliaji wa Waarabuni umewasimamisha, maana umeona wewe mwanaume unaonyesha. Yani ukiona Waarabu wote wale umewanyamazisha kwenye kushangilia, wewe umecheza mpira. Simba imecheza mpira mkubwa sana, imepiga kona 5, imeongoza kupiga pasi zaidi ya pasi 400 na shafamu. On target imepiga nyingi, off target imepiga nyingi. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Simba imecheza mchezo mkubwa sana. Sisi tunarudi Benjamin William Mkapa tarehe 9, sisi tunakwenda kumchinja Al Masry Benjamin William Mkapa.
wengi wao wanasema klabu ya Simba imekuwa kama wadhaifu, kwa maana mashabiki wa Al Masry walikuwa tempo yale ya juu katika eneo la ushangiliaji mpaka bao la pili mnafungwa. Mwamuzi alisema ni offside, lakini akaenda kutafsiri katika VAR, goli ikakubaliwa. Penalti ya Leonel Ateba Mbida, wachezaji wa Simba walikaa kimya. Mwisho wa siku mwamuzi akasema so penalty.
Ile ilikuwa ni penalty clear, penalty kabisa, lakini wachezaji wa Simba ilikuwa inabidi wa reality waende kwa mwamuzi, lakini wakufanya hicho kitendo, waliendelea kucheza mpira. Lakini sio wachezaji wa Simba, hata Yanga wenyewe tumeshuhudia kwenye mashindano ambao walicheza wameishia robo finali, wanatolewa na Mamelodi. Ile goli ilikuwa inabidi waonyeshe hali kwa refari, lakini hakufanya hivyo. Niseme timu ambazo zinatoka Tanzania zina matatizo kama hayo, lakini wenzetu likitokea tatizo kama ulivyoona wenzetu wanamwambia mwamuzi nenda kwenye VAR. Ili ilikuwa ni penalty, ni kitendo cha captain, ilikuwa inabidi anzishe zengo kwa wachezaji wenzake, lakini hakufanya hivyo. Lakini ni advantage kwa sababu Al Masry alikuwa yuko nyumbani na sisi nyumbani tutaweza kufanya advantage yetu kwa sababu tuko wapi? Nyumbani. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo tu. Ni sehemu ya mchezo.
Hii tunavuka ni kauli ambayo imekuja hivi karibuni, wana Simba Sports Club katika mchezo wenu dhidi ya Al Masry katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mtavuka kweli?
Hakuna kauli tuliyokuja nayo sisi Simba tukashindwa kuvuka. Hii tunavuka na tunavuka zaidi ya kuvuka. Tunahitaji kwenda kuonyesha umma wa mpira kwamba Simba ni ipi. Sasa Simba watu wanakwenda kuiona kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hata Al Masry bila shaka wameambiwa, jamaa wafunge goli 2-3 nyumbani kwako, lakini ukienda nyumbani kwako lazima utolewe. Nina imani kama kuna shabiki hana imani basi anisikilize mimi. Mimi kama mwanachama wa Simba na shabiki wa Simba na mdau wa mpira Tanzania, Simba anavuka katika hili. Sina shaka yoyote, ni makosa madogo yaliyofanyika. Na imani tunavuka na tunavuka kwa ushindi mkubwa. Simba hii sio ya kuishia mwaka robo tena. Simba hii tunahitaji kwenda kufika nusu finali. Na ukiona Simba imefika nusu finali, jua Simba inakwenda kucheza finali.
Wewe kama mkifika mkiishia robo kwenye mtabaki kuwa mwaka robo.
Ni maneno ya kushabiki ambayo tumezoea kuyatumia mashabiki kwamba mwaka robo mwaka robo. Lakini kuna mwaka robo, kuna mwaka kundi. Kwa hiyo kama sisi tumeishia mwaka robo, kuna wenzetu wameishia mwaka kundi na wapo kwenye tasnia mpaka sasa hivi ya mashindano. Afrika Mashariki, napokutajia Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya, Kongo, amebakia Simba peke yake. Hakuna klabu nyingine ambayo inacheza mashindano mpaka sasa hivi. Na klabu ya Simba ndiyo inaendelea kucheza mpaka fainali, na kuhakikishia hilo.
Ikitokea Simba Sports Club hawajafuzu kwenda nusu finali, nani alaumiwe?
Siku ya mchezo ndo tutajua nani tumlaumu, lakini kwa sasa hivi hatuna kumlaumu. Kwa sasa hivi tunawatia moyo wachezaji wetu wa Simba, tunalitia nguvu benchi la ufundi, tunawatia nguvu viongozi wa Simba na matawi yote ya Simba ukanda wa Dar es Salaam na matawi yote ya Simba Tanzania. Ni wakati wa kupiga magoti na kuomba Simba, waiombee Simba dua ilikuwa njema, twende sisi tukavuke tarehe 9.
Wengi wao wanamlaumu mwalimu Fadlu Davids kwa maana kumwanzisha Leonel Christian Ateba Mbida kwa kuanza first 11 ya jana dhidi ya Al Masry, lakini amekuwa na mchezo mbaya zaidi na kule mbele kutoonyesha kiwango kizuri. Wengi wao wanasema bora alianza Steven Desa Mukwala.
Ni mawazo ya mashabiki. Ateba ni mchezaji wa Simba, ni namba 9 ya Simba, na kocha yeye ndiye na anamwanzisha mchezaji, anaona anamuonyesha. Wasimpangie Fadlu. Fadlu yeye anajua mchezaji fulani mimi ananifaa kwenye nafasi fulani, nitamtumia huyo. Ushafahamu. Kwa hiyo yeye Fadlu kwa uhitaji wa kwake wa kuandika historia yake akiwa Simba, na anahitaji kuandika historia akiwa Simba, yeye kikosi atakwenda kuanzisha wachezaji atakaowaamini, basi waende watufanyie kazi yetu ambayo sisi tunahitaji. Sisi mashabiki wa Simba tunakwenda kuwa support kwa nguvu yote. Na chowashauri tu mashabiki wa Simba wakate tiketi kuanzia leo tarehe 3 kwenda kufikia tarehe 5, tiketi ziwe zimeisha. Tarehe 9 sasa inakuwa ni siku ya Jumatano, na mchezo unachezwa tarehe saa 9 mchana. Sisi kuanzia uwanja ufunguliwe kuanzia saa 1 tuwe tushaujaza ule uwanja. Japo kwenye kipengele cha kushangilia bado wa Tanzania hatujui kushangilia kama wenzetu. Wenzetu kwenye level ya kushangilia tunaona wametuzidi. Sisi tunashangilia goli inapoingia. Sasa ni jinsi gani kuna utaratibu mashabiki, tutatengeneza utaratibu fulani sisi watu wa hamasa, kuna super hamasa, kuna hamasa, tutatengeneza slogan gani ya kwenda uwanjani kwenda kushangilia Simba. Tunahitaji kwenda kushangilia kwa nguvu. Hatuhitaji kumuona shabiki wa Simba yote amekaa kwenye kiti angojee goli liingie ndio ashangilie, hapana. Ule ukubwa tulioonyesha Mwembe Yanga, ule umati uliokuwa umejaa Mwembe Yanga ndio umati ambao tunataka twende kujaza Benjamin Mkapa, ndio tunataka tusimame dakika 90 tunaishangilia Simba. Hakuna kikubwa zaidi ya Simba katika nchi hii, na Simba ndiye analiwakilisha taifa kwenye mashindano, na Simba ndiyo timu pekee inayotegemea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha ukubwa. Hakuna mechi ambayo mimi kwetu naiona ni kubwa katika historia yangu kwenye mashindano, toka tuanze utaratibu wa kushiriki mashindano haya, hakuna timu ambayo tulitegemea hatutaweza kuvuka, lakini tukavuka. Hakuna timu ambayo ilikuwa ni shida kwetu kama Nkana, lakini tulivuka siku hiyo na hakuna aliyeamini. Na kama watu wataamini tarehe 9, watu wataamini kama sisi tutavuka. Sisi tunavuka tarehe 9. Na ukumbusha mechi nyingine ilikuwa ni mechi ya AS Vita. Wewe ulikuwepo, ushafahamu, umeshuhudia hii mechi. Ni mechi ambayo tulikuwa tutegemei kama tutavuka, lakini kwa uwezo wake Jalali sisi tukavuka. Kwa hiyo Mungu anatupigania sisi mashabiki wa Simba na anatupigania zaidi. Tarehe 9 sisi tunavuka kama alivuka Musa, na sisi tunavuka kama Musa alivyovuka.
Kama mjavuka unaahidi nini?
Kama hatujavuka tutatafuta sababu kwa nini hatujavuka, lakini timu tunayo ya kutufanya sisi tuvuke. Kwa nini tunaongea hivi? Tunalinganisha mpira uliochezwa jana ugenini, tunalinganisha uwezo wa ile timu na uwezo wa timu ya Simba. Ile Al Masry sasa na Coast ya Tanzania NBC League.
Mbona mjaifunga?
Finishing ya kwetu haikuwa nzuri.
Kwa hata mkifunga finish na haikuwa nzuri.
Ni sehemu ya matokeo kama tulifungwa jana, tukifungwa Kwa Mkapa. Uendapo tukifungwa kwa Mkapa, sababu ni mpira ambao unachezwa hadharani, tutapata makosa kwa nini hatujafungwa, na tutasema pale pale tumeshindwa kufuzu kwa sababu fulani, lakini tuna imani kila mwana Simba aweke moyo wake kwamba Simba tarehe 9 tunavuka.
Kama mjavuka wachezaji walaumiwa.
Tunavuka, hakuna kulaumiwa. Narudia kwambia, tusipovuka tarehe 9 sisi tutapata sababu kwa nini hatujavuka, ila kwa sasa hivi hatuna sababu. Kwa sasa hivi hatuna sababu ya kulaumu kwa nini hatujavuka. Tarehe 9 inafika saa 11 hatujavuka. Sisi tutapotoka nje ya uwanja tutaipata sababu kwa nini hatujavuka, lakini tuna imani kwa uongozi wa Simba uliokuwepo kwa sasa, jinsi unavyoipigania Simba, tunavuka katika mashindano haya. Kikubwa tu ambacho kila shabiki wa Simba inabidi ajue ni jukumu lake yeye. Klabu ya Simba inamtegemea shabiki, sio shabiki uitegemee klabu. Ni kwenda ukata tiketi. Tiketi ni kwenye zimeweka katika mazingira mazuri ya kiwango halisia kabisa cha Mtanzania ambacho naiweza shilingi 5,000, 10,000 na kuendelea kwa wenzetu wenye viyoyozi. Kwa hiyo kwanza shabiki wa Simba akate tiketi kwenda kufikia tarehe 9, tiketi ziwe zimeisha. Al Masry arudi nyumbani kwao, aende ahadisie, hao ndio Simba ambao ndio nawasikia, hao ndio Simba wa nyika. Simba akatoka kula na njaa.
Huu ndio ubaya ubwela.
Huu na kama ulikuwa hujaelewa maana ya ubaya ubwela, ile slogan ya ubaya ubwela inaenda kukamilika tarehe 9. Tarehe 9 ndio tunakwenda kukamilisha ubaya ubwela Benjamin William Mkapa au aka Lupaso. Al Masry anakufa goli 4. Na asipokufa goli 4 Al Masry njoo chome nyumba yangu moto. Wewe mwandishi habari, wewe mwandishi wa habari nionioji. Al Masry asipofungwa goli 4 njoo chome nyumba yangu moto.
Rudia tena.
Narudia kwambia, Al Masry asipofungwa goli 4 Benjamin William Mkapa, njoo chome nyumba yangu moto. Wewe mwandishi wa habari, wewe mwandishi wa habari, Al Masry asipokufa goli 4 njoo chome nyumba yangu moto. Al Masry anakufa goli 4. Hii ndio Simba blaza, Simba hii ya moto. Kwa mpira huo unaona nyumbani kwao tunakuchezea mpira huo. Nakupa rekodi za Simba ambazo amecheza jana ugenini. Nakupa rekodi ambazo Simba jana, Simba shoot on target, shoot amepiga mashuti 18. Mashuti on target, Al Masry amepiga mashuti mawili on target, Simba amepiga on target 7. Position ball, Al Masry ana 42, Simba ana 58. Pasi zilizofika, pasi zilizopigwa, Al Masry akapiga pasi 337, Simba akapiga pasi 465. Pasi ambazo zimefika, Al Masry pasi yake zilizofika ni 78, Simba ni 80 na ngapi? Na 3. Faulu, Al Masry amefanya faulu 18, Simba amefanya faulu 9. Ni kuonyesha kwamba Simba kiasi gani alikuwa anapeleka moto kwenye lango la Al Masry. Ushaelewa? Yelo, Al Masry amekula yelo 3, Simba kala yelo ngapi? 1. Simba amepiga kona 5, Al Masry amepiga kona 1. Kona 5 ni kuashiria kwamba Simba ameshambulia sana, lakini bahati haikuwa kwetu. Finishing haikuwa kwetu, niseme bahati haikuwa kwetu, lakini shabiki anayekaa akalaumu wachezaji wa jana ana akili timamu. Sasa awaombe wachezaji wa Simba msamaha, wachezaji wa Simba msamaha mkubwa, wamefanya kazi kubwa sana jana, wamecheza mpira mkubwa sana ambao mimi mwenyewe sikutegemea. Hizi ndio rekodi za mpira.
Na Habibi Simba, taarifa zinazagaa mtandaoni, meneja wa habari wa mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mkoa wa Tabora Paul Chacha, na kusema anatuchokonoa chokonoa kama vipo atachacha tu.
Ali Shabani Kamwe, mzee Kamwe ni mzee wangu sana. Nimesafiri naye mechi nyingi sana za Simba. Na mechi moja tushasafiri kutoka Dar es Salaam, mechi ambayo nisafiri naye kwa umbali mrefu zaidi ya kilomita 1500 tumetoka Dar es Salaam kwenda kuifuata mechi ya Simba na Kagera Sugar, wakati Kagera Sugar anakufa goli 5. Ni mzee wangu na ni rafiki yangu, na kwake mimi naenda Temeke huyo mzee. Ali Shabani Kamwe kwa kweli ni kijana mdogo, ni kijana mwenzetu, ametoa kauli ambazo sio nzuri. Mimi binafsi ana haki ya kukamatwa. Mkuu wa mkoa ni rais wa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anateuliwa na rais wa nchi. Mkuu wa wilaya anateuliwa na rais wa nchi. Kwa hiyo unapomkosea mkuu wa mkoa umekosea serikali yako ya Tanzania. Ana haki ya kuwekwa ndani kwa kauli zake sio nzuri. Ali kama amekuwa na kauli ambazo ni tata.
Amekuwa na kauli ambazo hazina mashiko. Sisi tunaamini mzee Ali Kamwe amemlea vizuri mtoto wake Shabani, lakini Ali Shabani wakati yuko Azam TV alikuwa na hekima na busara, lakini toka alivyokuwa afisa habari wa Yanga amekuwa hana kauli ambazo ni nzuri. Kwa hiyo samaki mkunje kingali mbichi, akisha kuwa mkavu uweze kumkunja. Sasa anafundishwa na ulimwengu kujifunza ni jinsi gani ya kuwa unaongea na watu ambao wamekuzidi. Unapokuwa unaongea kwenye media kuna mipaka ya kuongea. Kwa hiyo amevuka mipaka, alichokihitaji ndicho alichokitaka. Mtoto akililia wembe unampa, inamkata damu ikimtoka anatulia, kumbe wembe hatari. Acha kwanza aonje joto la serikali, alafu baadaye akishatolewa, tunajua ni kesi ya kudhaminiwa. Ni kesi ya kudhaminiwa, akishatolewa ataomba radhi, siku ya siku atajifunza na ambayo anayafanya. Kwa hiyo
Ile kauli ya afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala kumtaka Ali Kamwe aombe radhi ndani ya masaa 24, Ali Kamwe akisema ni comedian Christina Mwagala.
GB 64 wakati unamfanyia interview mimi nilisikiliza, alijibu vizuri. Mogera Mwagala alimpa njia, ila Ali Kamwe kujitambua kisaikolojia. Alipomwambia aombe radhi ndani ya masaa kadhaa, Ali Kamwe ilibidi aende aombe radhi. Ilibidi aombe radhi, lakini Ali Kamwe hakuwa na utambuzi wa kifikira. Yule alikuwa anamsaidia kwamba Ali Kamwe baada ya mpira kuwa umeisha na hujaomba radhi, yataka kwenda ukusibu ni makubwa na haya, na baada ya kuwa mpira umeisha kweli msibu Ali Kamwe ndio haya ambayo tunashuhudia sasa hivi. Ushaelewa? Kwa hiyo pale alipoambiwa na Christina ilibidi aende akaombe radhi, lakini alichokifanya akuomba radhi. Kwa hiyo aliyohitaji ndio haya ambayo tunasikia kwamba amekamatwa na sasa hivi hajulikani yupo kituo gani cha polisi katika mkoa wa Tabora.
Kumekuwa na scenario kubwa sana katika klabu ya Young Africans. Ukimwangalia mtu kama Ali Shaban Kamwe naye amehusishwa, Haji Sunday Manara vile vile, alikuwa afisa habari Hassan Bumbuli naye amekuwa vile vile naye alihusishwa na masuala ya kukamatwa. Hivi kuna nini Young Africans? Shida ni nini?
Unajua mashabiki wa Yanga au mashabiki wa Yanga mara nyingi ni kama wale mazombi. Wale mazombi wale wanajificha kwenye giza. Wanajificha sana kwenye giza, na kwenye giza ndipo wanapokuwa na nguvu. Lakini likitoka jua wanakuwa hawana nguvu. Hatujui Yanga huwa kuna sigoni gani ambayo mtu anatoka huko akiwa ni vizuri, lakini akienda pale anakuwa na matatizo. Klabu imekuwa na sifa moja mbaya sana kwa wasemaji. Sijui kuna matatizo gani. Kwa hiyo unaweza ukawafananisha kama mazombi fulani. Wanapokuwa kwenye jua ni watu wazuri, lakini wanapoenda kwenye giza wanakuwa ni watu wabaya. Sijui kuna matatizo gani ama kuna kitu kinawabeba na sijuagi ni kitu gani. Hata ukiangalia kwenye hii sakata hatuchezi, wamejificha kwenye kivuli, cha giza, hatuchezi mechi, lakini wakiingia kwenye jua wanakuwa ni watu. Kwa hiyo ni matatizo yao ya klabu ya Yanga. Manara alipokuwa yuko Simba alikuwa ni mtu mmoja mwema mzuri sana. Hakuwahi kuwa na kashifa kufungiwa na chama cha mpira Tanzania. Lakini baada ya kutoka Simba kwenda Yanga kafungiwa. Na hatimaye sasa hivi unamsikia mara moja moja. Kwa ni matatizo ambayo yako Yanga. Sisi hatujui hata wenyewe kwamba Yanga wanakuwa na matatizo gani ambayo yanawasibu. Sijui kama vile kuna vitu wanalishwa, sijui kuna nguvu gani, kwa sababu sisi tunaitambua Yanga kama klabu ya inayoshiriki ligi kuu Tanzania. Kama kuna nguvu fulani wanaipata hatuijui hiyo nguvu inatokana na nini. Ili tuseme watu wengi wa Yanga, kwanza mashabiki, viongozi wanakuwa na matatizo. Kiujumla ni watu wenye matatizo. Hekima kwao inakuwa ni ndogo sana. Ni watu
Au laana inamtafuna Ali Shaban Kamwe baada ya kauli yake ya Juma Ramadhani Mgunda.
alimkosea sana yule mzee. Yule ni mtoto wake wa kumzaa. Ilikuwa inabidi aende, mdogo wangu nakusii kwenye maisha yako yote, ogopa ndimi za watu. Ulimi ndio mchawi wa kwanza kwenye maisha yetu ya binadamu. Na ndio maana Mungu anakuambia unapoamka asubuhi, ongea na mke wako vizuri, ongea na watoto wako vizuri, nenda ukatafute riziki. Na ndio maana ukiwa ni Muislamu Mungu anakushauri hata kama jirani yako anakula nguruwe, lakini ishi naye vizuri, ni jirani yako. Ili jirani yako siku moja sasa kunyoshea kidole ukapata laana, ukapata laana ya jirani yako. Shabani kama ana laana ya mzee Mgunda, mimi nakwambia amini hicho. Kwa sababu ilibidi aende akamwombe radhi. Lakini uliposikia mzee Mgunda sana namwachia Mwenyezi Mungu. Mtu anaposema mimi namwachia Mwenyezi Mungu, anayekuhukumu ni Mwenyezi Mungu. Utegemee laana kukuja. Ali Kamwe Shabani ni kijana ambaye anatumainiwa na Watanzania wengi kwenye tasnia ya mpira, na bado ni kijana, bado mtoto mdogo. Kwa hiyo anatumainiwa, lakini kwa hiyo ajirudie kwenye nafsi yake, aone anayoyafanya yana haki, maneno yanakuwa anayozungumza yako sawa. Unapokuwa unazungumza na Watanzania inabidi uwe na hekima kubwa ya kuongea.
Kwa hiyo ajifikirie katika maongezi yake anayokuwa anayaongea.
Wao wamesema nilikuwa ni utani tu Ali Shabani Kamwe kuzungumza maneno yale.
Sio utani, uwezo kumwambia mkuu wa mkoa umechacha. Hakuna utani wa hivyo. Ilibidi atafute maneno ya kuongea kiutani. Ushafahamu? Ilibidi atafute maneno ya kuongea kumtania mkuu wa mkoa. Uwezo kumwambia mkuu wa mkoa umechacha. Chakula kichoraya kikachacha utakila wewe? Si unaenda ukimwaga dampo? Mkate ambao umechacha umetengenezwa bakeli, mkate ukachacha utaula wewe? Sauna samani. Uwezo kumfanya mkuu wa mkoa wa Tabora kwamba umechacha. Unamdharau mtumishi wa rais. Unamdharau mtumishi wa nchi yetu sisi Tanzania. Wewe akili unakuwa hauna. Yule akatamka kauli ambazo sio njema.
Akasema shati la kipaimara.
Wewe Ally Kamwe, hiyo suti aliyoingia nayo mkuu wa mkoa uwanjani ni ya shilingi ngapi? Yeye Ally Kamwe alivaaje? Wewe unamuona Ally Kamwe ana akili timamu? Aombe radhi, apige magoti, aombe radhi, amuombe mkuu wa mkoa wa Tabora radhi, maisha mengine yaendelee. Lakini akubali kwamba kwenye kauli zake Ally Kamwe amekosea. Na Ally Kamwe asifate njia za Haji Manara. Ally Kamwe asifate njia za Haji Manara. Atajitengenezea mazingira ambayo sio mazuri. Unapokuwa msemaji mkubwa kama yule, si maajabu Mama Samia Suluhu daktari, rais wa nchi ya Tanzania, akakuona wewe ni kijana mwema kwenye tasnia ya usemaji, ukaenda ukawekwa kwenye sekta nyingine. Ushafahamu? Sasa unapokuwa unatoa kauli ambayo sio nzuri kama hivyo, watu watakufikiriaje wa Tanzania? Na kati wewe ni kioo, na sisi ambao ni wazungumzaji wa matawi tunakuangalia kama wewe Ally Kamwe, na sisi tupitie kwenye njia zako tu wasemaji, unatengenezea mazingira gani? Kakosea kauli, akubali, aombe radhi, maisha mengine yaendelee. Lakini Ally Kamwe kijana mwenzetu amekosea, hii sio kauli njema, wala hakuna kauli ya utani.
Watu wameenda mbali zaidi baada ya picha jana zikiwa zimesambaa mitandao ya kijamii akiwa anacheka na mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha, watu wakisema kama jambo limeisha hivi.
Christina Mogea alimwambia Ally Kamwe uombe radhi kabla ya mchezo kuisha, kuelewa. Ushafahamu? Akuelewa. Alikuwa anapewa fundisho bana, yanayokwenda kutokea kumbeleni usipoomba radhi ni makubwa, hutoweza. Na hiki ndicho kimetokea baada ya yeye kushindwa kujitambua. Au sio bana? Tunaposema mpira ni mpira wa kirafiki, na ndio maana Ally Kamwe alipoingia VIP pale, mkuu wa mkoa hakuonyesha hali yoyote, walipeana mkono wakakumbatiana, kwa sababu mpira ni mchezo wa kiungwana.
Na vicheko juu.
Ndio, ushafahamu? Mpira ni mchezo, walikuwa kwenye mechi. Kwa hiyo tunangojea mechi, tunacheza mechi inaisha, ikiisha mengine ya kitaratibu na kisheria yanafuatwa. Na ndivyo Ally Kamwe alikumbatiana mkuu wa mkoa. Lakini mkuu wa mkoa yeye kwanza alikuja kwenye mechi amalize mechi, alafu sasa wale uliyatamka wewe mkuu wa mkoa kachacha sijui shati la kaniki, au sio bwana? Watu wamekaa mezani wanafanyia kazi, akulijua. Na ndio maana tunasema mpira ni mpira wa kiungwana. Tunapokuwa uwanjani tunakuwa na tabia za kimpira, na ndizo mkuu wa mkoa Tabora alizozionyesha baada ya kukutana na nani? Ally Kamwe. Lakini baada ya mpira kilichofuata kitu gani? Kuna mtu aliyetegemea na watu washacheka na nini, washasema kumbe ni marafiki zake. Watu washaanza kumsema vibaya yule mdada msemaji wa Tabora kwamba amepata aibu. Sasa akapataje aibu? Kuna mwandishi mmoja nikamuona kaandika akapata aibu dada yule, anamwamulisha Ally Kamwe aende kumasemani, anaona watu wanakumbatiana. Sasa arudia yale maneno. Aliyepata aibu ni nani? Ally Kamwe, Christina Mogera.